Allah akujalia Muislamu uswali, ati waswali unapotaka wewe. Wewe una mchezo hidayah ya Uislamu. Allah akujalia wewe Muislamu, wewe una Uislamu kitu kidogo. Yani ukifa wewe ni Muislamu ushafaulu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mitume walikuwa wakiwahusia watoto wao, ya baniya inna Allah astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ni neema kubwa sana Allah kukujalia wewe kuwa Muislamu, kisha mtu achezea hii neema. Na kuna watu waishi katika yani dhalal na kufur, na wewe wawaona kila siku wapishana wao mabarabarani. Lau kama watakufa sasa wenda jahannam khalidina fiha abada. Hapo neema ya Uislamu utakumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, kuna mambo ya shangaza. Iblis alilaaniwa na kufukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukataa amri ya kumsujudia Adam aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sajida moja peke yake. Kuna watu zapita sajida za swala tano haisujudu hata moja, na ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe watarajia utakuwa hali gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Halafu wajiona muhimu. Kuna watu wamsujudia Allah subhanahu, mamilioni ya watu kwa siku, billions wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. We nani wewe? Na vijigati vako umeketi wapiga vigati vako, wewe utakufulia mbali na makansa, umekati unkonda sura ya tisha, balaa zote za kupata wewe, basi urudi nyuma mkate. Allahu akbar, Allahu akbar, yatabariana. Bali pengine wengine ongeza mziki ili asisikie hata ile adhana. Na wakati mwingine ile nafsi ya msuta, angalia wewe kuadhiniwa bana, uende kuswali, nafsi yake amwambia, lakini hapotelea mbali, hajali. Ya jamaa, neema ya hidayah ni neema kubwa sana, haitakikani Muislamu kucheza nayo. Sababu ukipokonywa neema hii, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kush, usichezee hii neema. So mimi Muislamu wa kuzaliwa, wengi wanzaliwa Waislamu, si wewe tu, kila mtu anzaliwa Muislamu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtu amezaliwa Muislamu, hakuna mtu ambaye hakuzaliwa Muislamu. Lakini je, watabakia na ule Uislamu waliozaliwa nao au la? Fa abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Wewe umeneemeka kuwa wazazi wako ni Waislamu kwa kulia katika Uislamu, sema alhamdulillah. Basi hiyo neema ichunge kwa kumwomba Allah kuhifadhie neema kama hiyo na kufanya amal. Tusicheze na hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Kazi yako kujisifu tu. Na hawa ndio wanatabu hawa. Ye mwenyewe ankuja Ijumaa kuswali, kisha kuntokea kitu kidogo hivi, imamu ankosee pia, mimi naona hivi. Hebu nyamaza wewe, unkuja leo hatukuoni swala zote, we huji, waswali unavyotaka wewe. Yani ukijisikia kuwa mimi leo ni muabudu Allah na muabudu, siku nyingine sitaki. We nani? Nasema hawa watu ndio wanatabu hawa. Mtu wewe Muislamu, Ali, Muhammad, Abdullah, Ahmad, jina zuri alhamdulillah, lakini hutaki kuja kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allahu ghaniyun anna, Allah hana haja na sisi, wallahi alazim. Na hili lazima lieleweke na kila mtu. Ya ayuha nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah hana haja na sisi. Inshallah nyote mumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tumbukiza ndani ya moto, wala yubali, wala si chochote nyinyi, si chochote mkamasi Allah. Kanu ala afjari qalbi rajulin minkum, kama law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum, nyote mkawa kama Iblis, nyote. Ma naqasa dhalika min mulki shay'a, haipunguzi katika ufalme wangu chochote chochote. Na kinyume chake pia hivyo hivyo, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a, haizidishi chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Eti kuwa nyote mko kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, nyote mkawa kama yeye, nyoyo zenu zikawa kama zimepahirika kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyote mkawa hivyo. Allah asema haizidishi katika ufalme wangu chochote, haizidishi chochote. Mwelewa? Lakini manake ma zada dhalika fi mulki shay'a, haizidishi chochote katika ufalme wangu. Sasa kibri cha nini? Hakuna mwingine yuwasali mashallah yafunga, eti aona amfanyia fadhila Mola wake. Wako watu wa namna hii pia, wako watu wa namna hiyo. Ndio hao watakuja kuwasikia, mimi nishachoka na thawabu bwana, nimechoka nazo mimi. Mpuzi, mwanzo zinkubaliwe hizo ulizozifanya kabla ya kusema unchoka.
Wewe kabla kusema maneno kama haya, kuna watu zungumza ajione yeye anamfanyia favor Mola wake, eti ajione yeye anamfanyia mambo makubwa. Akhi, wala tamnun tastakthir. Kuna watu walimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wewe mitume wa Allah, na wakawa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha wewe, kuna malaika Allah amewaumba wamwabudu hawachoki, la yasamun. Kuna malaika kutoka aumbwe asujudu mpaka kiyama, asujudu tu yeye. Mwingine arukuu hachoki. Hebu jaribu wewe sujudu hapa masaa mawili kama shingo ikuumie, huwezi. Sasa Allah na viumbe wake amewaumba, kazi yao ni ibada tu, yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar la yafturun, usiku na mchana wamsabbih Allah, hawachoki hao malaika. Sasa wewe kibri chako mfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupa neema ya hidayah, fadla kutoka kwake, fadlan min Allah wa ni'ma, amekupa hii zawadi kubwa ya hidayah, kisha wewe waichezea, waichezea, haushukuru hii neema Allah aliyokupa. Aendelea. Lakini kuna watu waliofahamu kuwa yawezekana hii neema kuikosa, wakawa na hofu, wakamuomba Allah awathibitishe katika imani. Na wa kwanza katika wale ambao waliotufundisha thabat katika imani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume wa Allah, mbora wa viumbe, yuko mbali kabisa na upotofu, na pamoja na hayo amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, amuomba Allah ampe thabat katika dini yake.